Mwaka wa 30 huu niko kwa baba yako. Sio lele mama. Mnaenda kukutana watu wawili mliotoka familia tofauti. Watu wawili wazima kwenda kuanzisha kitu kiwe kimoja. Sio lele mama. Pia unakokwenda huko mwanangu, yani mambo ya ushonga shonga. Kama mimi mama yako unaniona mimi nina shoga. Mimi mama yako ni kwenda zangu shamba, nikitoka shamba nakuja na panga zangu hapo, viazi vyangu nauza. Ulisha, si umeona maisha yetu yalivyo. Ndio haya haya kakaendeleze na kwako. So ufika kwa nimefika mjini, mimi ni sisi tulikuwa tutumii hivi, sijui tutatuli nini. Kale anacholeta mume wako. Katumia anachotumia mume wako. Sio wewe mimi nakunywaga sini au wewe umeleta mimi nakunywaga maziwa sinywagi chai ya rangi. Hapana mama yangu. Sisi na babako tulianza kwa kutandika mkeka chini mpaka leo nyumba na kila kitu unavyoviona hapa. Tumeanzia mbali, lakini yote yanaletwa na nini? Kusali na kusikilizana. Utii na upole, heshima na busara.
Oh, I lost my way, I live far away. Alianza baba yangu, mdogo wangu, why me?
Mama.
Be mwanangu.
Haya maisha ya ubachela mimi nimekwisha achoka. Mimi nataka kuoa mama.
Ni kweli mwanangu, wakati wa Mungu ni sahihi. Utaoa tu.
Hapana mama. Kila mchumba anayekuja hapa nyumbani anakimbia na sielewi shida ni nini.
Baba Jasi, unaenda wapi saizi asubuhi asubuhi? Yaani pakicha tu mguu na njia hata kabla hujanywa chai.
Mke wangu, sio asubuhi, pameshakucha muda mrefu. Nenda mnadani. Na nimeona umechelewesha chai. Sasa ni vyema zaidi niende mnadani nikauze wale mbuzi ili tupate mtaji wa kijana wetu Justini. Kwa sababu tangu ametoka chuo yupo nyumbani. Tumejaribu kuangalia kuingia kwenye taasisi fulani za kupata ajira. Vyeti vyake ni vizuri. Lakini ajira sasa hivi tunaambiwa subiri, subiri, subiri. Ame apply muda mwingi sana kupata ajira, bado haijapatikana. Sasa nimeona sana sana atakaa tu nyumbani. Mwisho wa siku kama hivi unavyojua watoto kama watoto sasa hivi atajiingiza kwenye makundi ya madawa ya kulevya. Atafute pesa kwanza, kisomo chake kiende kwenye ingalau kukiendeleza vizuri zaidi kuliko kukaa nyumbani. Mama Justini.
Basi sawa.
Justini, mimi nakwenda.
Haya baba. Haya, asante.
Justin mwanangu, subiri kwanza.
Ndio mama. Haya sawa mama.
Mwanangu Justin.
Ndio mama. Mimi mama bado mada yangu ni ile ile. Ni kwa nini mimi siowi? Kwa nini mama? Kwa nijibu mama.
My way, I live far away. Alianza baba yangu, mdogo wangu, why me? I live far away, I lost my way. Alianza baba yangu, mdogo wangu, why me?
Usibaki na Just huyu.
We mzee. We mzee.
Halo?
Halo Just. Uko wapi saizi? Sasa hebu njoo mara moja hapa, babako na mnadani hapa. Nimekuta mzee wako kadondoka chini, sijui kapata na nini.
Nani? Baba kaanguka. Halo? Mama! Baba kaanguka.
Anguka.
Twende mama ka.
Oh, I lost my way, I live far away. Alianza baba yangu, mdogo wangu, why me? I live far away, I lost my way. Alianza baba yangu, mdogo wangu, why me? Oh mama, umependa miniwe hivi. Oh mama, umependa miniwe hivi. Oh mama, umependa miniwe hivi. Oh mama, mama.
Toka. Mchawi! Mchawi mama mdogo wangu toka. Toka bana toka. Kula. Acha. Toka. Toka chawi. Kula. Kula kula. Mdogo wangu anakula. Kula.
Umeona? Aisee, subiri kidogo takupigia. Aisee, jamaa yangu sikufichi. Katika dogo mimi ananiuma mtaani, sikufichi jamaa yangu ni huyu dogo huyu. Huyu dogo ananiumiza sana. Unajua dogo matatizo kayapatia nyumbani. Yaani dogo katoka chuo freshi. Lakini kama kakaa pale almost kama mwezi mmoja tu. Dogo na haya matatizo yakaanza.
Inabidi umpambanie.
Hamna noma rafiki yangu. Hebu tufanye hivyo.
Oh. Mama. Niache bana, niache. Mama mama mno kaka wangu bana. Mama kaka wangu niache. Niache mimi, niache. Niache bana.
Oh mama, umependa miniwe hivi.
Kaka.
Oh mama, umependa miniwe hivi.
Kaka wangu.
Oh mama, umependa miniwe hivi. Oh.
Wow.
Ishi hapo hapo. Wewe ni nani? Na umefuata nani hapo nyumbani kwangu? Nini?
Nimepatwa na nini Manega?
Hebu usiniguse. Wewe alafu ni wewe.
Mpenzi wako Rebeka.
Mpenzi wangu? We. Mimi sina mpenzi. Na nisikilize nikwambie. Nyinyi ndio wachawi mnakuja kuniloga mimi hapa nyumbani kwangu, mnakuja kuniloga. Sasa iwe mwanzo mwisho kanyaga hapa nyumbani kwangu mimi.
Hapana. Siwezi kukuroga mpenzi wangu. Nakupenda mpenzi wangu.
Na kupiga. Toka hapa nyumbani, wewe mchawi ati? Umekuja kuniloga.
Ndio mnaniloga tu kumbe nyinyi eti. Sina mpenzi. Wewe nisikilize kwa makini. Iwe mwanzo mwisho kanyaga hapa nyumbani kwangu mimi marufuku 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 na ukome. Haya, twende toka toka. Ah, twende. Toka toka twende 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 twende.
Na nini kwani tuongee tu maisha niache basi.
Huko huko. Wewe.
Ni nini Manege, umekumbwa na nini? Nakupenda mpenzi wangu, tufikie huko.
Mpenzi mpenzi, mimi sina mpenzi, mimi sina.
Sasa mpenzi wangu.
Marufuku jina langu ulikome kabisa, umesikia? Hapa kwangu marufuku hata siku moja. Nisije nikakuata. Ondoka ondoka ondoka.
Nakupenda Manege, nakupenda.
Toka. Ondoka ondoka. Toka. Wewe. Shika shika shika. Toka. Wewe. Tilin tilin tan tan la la la. Pam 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 pam. Vipi mkao?
Safi.
Mbona umependeza? Wapi saizi?
Nataka niende nikanunue vifaa vyetu vya harusi.
Kumbe harusi. Unaenda duka gani hilo?
Kwa baba fulani hivi sijamjua vizuri.
Mke wangu, kwa baba nani tena? Nenda kwa Mama Kalonga. Mama Kalonga ana vitu vizuri sana. Ana viatu vya wakina mama. Ana viatu vya wakina baba. Mama Kalonga anauza suti nzuri, anauza mashela, anauza kadeti, ana majinzi ya kubwa na watoto, ana matisheti mazuri, au bei zake nafuu kabisa. Ana mawigi ya uhakika, ana vitu oji kutoka Uturuki. Sasa tunavaa vitu vya Uturuki. Unamuona malika harusi yake? Ehe, kwa Mama Kalonga alinunua.
Kwa maana aliwaka.
Yes, suti ilikuwa imemkaa kweli kweli. Katoka Uturuki kwa Mama Kalonga. Unamuona jasi harusi yake? Mke wake ile shela ile. Kwa Mama Kalonga kanunua. Hivyo mpendeza unasemaje?
Haya kwa vizuri. Kwa kila kitu kwa Makalonga.
Kwa Mama Kalonga.
Kwa hiyo shughuli yetu yote itaishia vitu.
Kwa Mama Kalonga. Mke wangu ukinunua sehemu nyingine kwa Mama Kalonga.
We.
Ah, tutagombana. Unapajua kwanza?
Hapana.
Nataka sasa nikucholee ramani. Hivi vibanda vya Roma. Hapa Roma hapa. Ukiwa moteli, moteli tunapapata vizuri moteli.
Ndio.
Sasa unakuja na fence ya moteli. Una fence mwisho fence ya moteli. Unaingia mkono wa kulia. Kibanda cha kwanza cha ngapi ngapi hapa katikati tu hapa. Utakuta bango kubwa limeandikwa Mama Kalonga.